Ebana, hatimaye jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa kwa siku ya leo, usiku wa kuamkia leo, watu wamekesha kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ule mchakato wa kumpata mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema unakamilika. Hatimaye mchakato umetamatika licha ya misukosuko ambayo wamepitia. Sasa mshindi katika uchaguzi huu ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Lissu ndiye ambaye amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na bila kinyongo wala hiana, Mheshimiwa Freeman Mbowe pia ameweza kutumia nafasi yake ya kipekee kwa ajili ya kuweza kumpongeza Mheshimiwa Tundu Lissu kuweza kushinda katika uchaguzi huu ambao umeanza kuanzia Januari 21 mwaka 2025 na kutamatika leo tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 na kumpata pia mshindi wa nafasi ya uwenyekiti ambaye alikuwa akisubiriwa kwa hamu na kwa hali na mali. Sasa Mheshimiwa Freeman Mbowe kupitia akaunti yake ya X ama Twitter, zamani ilijulikana kama Twitter, amempongeza Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kuandika, nimepokea kwa mikono miwili maamuzi ya uchaguzi wa mkutano mkuu wa chama chetu Chadema uliohitimishwa leo asubuhi 22 Januari 2025. Nampongeza Mheshimiwa Tundu Lissu na mwenzake kwa kuaminiwa kutwikwa jukumu la uongozi wa chama na watakia kila laheri katika kukipeleka mbele chama chetu. Huyu ni Mheshimiwa Freeman Mbowe pia ambaye yeye ameweza kunyanyua mikono na kumpongeza Tundu Lissu baada ya kuwa ameibuka mshindi katika uchaguzi wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Tundu Lissu ndio mwenyekiti. Mengi ambayo wameyapitia, lakini kubwa ambalo linatafsiriwa zaidi kwa sasa ni kwamba pengine huenda Freeman Mbowe akahama chama, lakini wafuasi wa Lissu ambao pia walikuwa wanampinga Mheshimiwa Freeman Mbowe na kusema kwamba Lissu ndio anatakiwa aweze kuongoza chama na kuzua taharuki kubwa. Kuna baadhi ya clip za video ambazo zilikuwa zikionekana zikiendelea kutembea kupitia mitandao ya kijamii zikiwaonyesha wao wakisema ya kwamba Mbowe hakuna kuhama chama, yani wakiimba wimbo ambao ulikuwa unasikika kwa maneno haya, Mbowe hakuna kuhama chama na vitu kama hivyo. So licha ya misukosuko ambayo wamepitia, lakini pia hii inamaanisha kwamba ni kwa namna gani ambavyo Mbowe alivyo na mchango mkubwa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Furaha imezidi kutawala. Of course mambo yamezidi kuwa ni mengi zaidi, lakini kubwa ni kuweza kumpongeza Mheshimiwa Freeman Mbowe katika nafasi ambayo pengine ilikuwa ina maswali mengi, nani ambaye ataweza kutoa kiti hicho cha uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini hatimaye jambo hilo limekamilika asubuhi ya leo Januari 22 mwaka 2025. Endelea kuifuatilia Dream TV, tuendelea kukufikishia taarifa mbalimbali juu ya yale ambayo yataendelea kujitokeza. Nini ambacho kitatokea? Msigwa, Mchungaji Peter Msigwa atarejea Chadema, Dr. Slaa atarudi Chadema kama jinsi ambavyo baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu walivyokuwa wakihitaji iwe baada ya Tundu Lissu kuchukua nafasi hiyo ya uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini tutalikumbuka pia tamko la Msigwa ambalo alisema kwamba tayari ameshaondoka, lakini hatakuja kurejea hata kama Lissu atakuwa mwenyekiti. Sasa amekuwa, nini kitatokea? Tuachie maoni yako hapo kwenye sehemu ya kuandika maoni. Hii ni Dream TV, inaendelea kuwa pamoja nasi.